E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na Nasoro bwana, huyu ni shabiki wa Young Africans. Tunazungumza trending story kwenye soka. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo pale utapata rangi mbalimbali kama standard, tina, metallic, 2K na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na rangi za magari. Wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, kupata rangi bora kabisa kwa ajili ya gari ya mteja wako, wachague KP Auto Color. Lakini kama ni mmiliki wa gari, basi leo hii kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, KP Auto Color wanakukaribisha sana. Nitakuelezea vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku ya leo. Tumsikilize Nasoro kile ambacho anakizungumza. Nasoro, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuamka salama.
Ndio.
Babu Ali na mshika kamera yetu wa nyuma huko, mfuga ndevu za umutu.
Ndio.
Na kualikeni siku yake muje kwenye tawi langu la Kongowe Mzinga.
Uko kwenye tawi. Kwani Nasoro mwanzo kwa tawi gani? Mbona unanichanganya?
Mimi tawi langu Kongowe Mzinga.
Tangu kitambo.
Yeah. Ila nilikuwa mwanachama, sasa hivi nimepewa usemaji.
Wewe ndo msemaji wa tawi?
Ndo mimi msemaji wa tawi la Kongowe Mzinga. Babu Ali ndo tawi peke yake, ofisi yake ipo gorofani.
Hebu rudia tena.
Babu Ali ndio tawi peke yake, ofisi yake ipo gorofani.
Hakuna tawi la Yanga lenye ofisi gorofani.
Hakuna.
Zaidi ya klabu pia ndio ina ofisi za gorofani.
Au klabu ya Yanga.
Kutoka klabu inafuata tawi la
Pata tawi la Mzinga Kongowe peke yake ndio na ofisi gorofani. Babu Ali, nikizungumzia tawi la Mzinga Kongowe, ujue nikiongea hivi kuna watu wataona kama Nasoro analipa sifa sana ile tawi. Ila Babu Ali, fanya siku uende. Hili tawi kwanza lina maendeleo, lina ukumbi wake wa kuonesha mpira.
Bwana.
Si ushaelewa? Na ukumbi Babu Ali sio ukiingia labda unapata vumbi. Ukiingia unatoka na laba ipo safi. Au ni Mzinga Kongowe. Alafu kila Jumapili wana kikao ambacho wanachangishana maendeleo ya klabu. Hakuna tawi lolote utapata hilo. Na wanachama 99% wamelipa ada zao, na uongozi wa Kongowe Mzinga wanavyoongoza vizuri, hakuna mwanachama mwenye malalamiko. Asante Babu Ali.
Hapo ni msemaji sasa wa tawi akifanya kazi yake.
Babu Ali, kuna siku tutaenda kufanya interview Kongowe Mzinga.
Mimi naomba hiyo weekend moja tuitafute tuje tufanye interview.
Sio kutafuta tu, tutamuomba na Mtita. Yaani mechi moja tukae pale tuangalie. Mimi nitagaili kwenda uwanjani tukae pale mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi.
Nadhani mechi ya kwanza baada ya ligi kurejea tena kupisha hizi mechi za FIFA hizi tutarudi pale.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Hapo msemaji aifanya kazi yake bwana. Turudi sasa kwenye story zetu bwana. Nasoro. Nikisema Nasoro basi namalizia msemaji wa tawi la Kongowe. Kongowe wa Mzinga, si ndio? Nasoro msemaji wa tawi la Kongowe Mzinga. Ndio nitakuwa nakuita hivyo sasa hivi. Bwana msemaji wa tawi la Kongowe Mzinga, kwenye mitandao ya kijamii nimeona msemaji wenu Ali Kamwe ameposti basi aina ya Irizar akisema kwamba hili ndio gari ya Simba. Kwanza na nyie mmeipokea? Nyie mmethibitisha kama ndio gari ya Simba?
Mimi nimeithibitisha bandarini, nimeiona.
Bandarini umeiona?
Nimeiona.
Bandari ipi Nasoro?
Dar es Salaam.
Umejuaje kama gari ya Simba? Pale anashuka mabasi mengi bwana, kuna matajiri wanaagiza mabasi.
Ujue bandarini kila mtu akileta gari yake inajulikana hii gari ya nani. Kwa sababu ujue gari zikija wanatumiwa maajenti wa kutoa. Sasa maajenti wanasema hii gari ya mtu fulani. Si ushaelewa? Ila kinachonichanganya mimi sehemu moja ya Babu Ali. Gari ilokuja tunaambiwa ndio basi ya Simba. Tofauti tulikuwa tunapostiwa.
Kwani mlikuwa mnapostiwa ipi Nasoro?
Gari ilikuwa tunapostiwa tayari ishapigwa stika. Na bado mzima.
Ilikuwa Irizar.
Ile ilikuwa nani ile Marco Polo sio Utomo sio.
Tulikuwa tunapostiwa. Ila gari lilokuja, mimi Babu Ali ni maskini. Lakini kama nikipata hela siwezi kwenda kununua gari kama ile.
Mmeanza maneno na propaganda wana Yanga bwana. Hizi ni propaganda tu za kuwatoa Simba nje ya mchezo.
Babu Ali sio propaganda. Ile gari hata ukiangalia tairi zimechoka. Yaani inabidi kwanza zikabadilishwe tairi zote.
Sio shida yao si.
Na inabidi ikapelekwe service. Ile usiseme used, sema chakavu.
Ile ni Irizar chakavu nasema Nassoro wewe.
Irizar chakavu. Kwa sababu ujue Tanzania Irizar zipo.
Zipo maana kuna mtu nimeongea naye tena shabiki wa Yanga ananiambia hakuna.
Hajui Irizar zipo. Azamu anatumia Irizar. Sawa. Kuna mwamba mmoja ndo kaleta dharau. Wanamuita huyu nani huyu?
Kampuni ya mabasi.
Kampuni ya mabasi. Kuna mmoja jina lake nani huyu? Kidinilo sio Kidinilo sio nani? Anatoa da kama. Anapakizia abiria.
Bwana.
Nakwambia
Wanakuambia hiyo itakuwa Marco Polo.
ukienda Mbezi Terminal
Kwa hiyo twende Mbezi Terminal tukaulizie basi aina za Irizar.
utaziona zipo. Kuna mwamba mmoja yupo anaita first class.
Basi kwa Nassoro kama ni hivyo, Irizar sio issue ya kustajabisha na kuwa topic kubwa.
Sio ya kusababisha, ila watu wanachoshangaa mbwembwe zilikuwa nyingi. Kwa nini gari imekuja chakavu?
Mmejuaje? Na mmeiona kwenye picha tu?
Kwenye picha mimi nimeona
Siku hizi kuna kitu kinaitwa AI.
Babu Ali kipindi mnanipigia simu tunawasiliana, unajua kufanya matangazo haya. Mimi nimetokea ndani bandarini.
Najua shughuli zako ndo zipo huko.
Kwa hiyo gari mimi nimeiona kuliko hao wengine wanaopiga kelele. Tairi zimechoka. Ila nawapongeza halmashauri ya manispaa ya Ilala.
Nimepongeza kwa ipi na halmashauri imeingiaje?
Wataenda kuchukua kodi za kupaki gari hii sana. Yaani watapata hela kwa kutumia basi hili. Nahisi likipaki itakuwa 1 kwa 2.
Yaani 1 kwa 2 kwamba kama mabasi mawili.
Maana likipaki itabidi mpaka atafute fundi aje kuja kufanya service. Gari imechoka. Kama wachezaji wa Simba kwa quality yao wataamua kufuatisha quality yao, basi ile basi hawezi kupanda.
Sasa hapo Nassoro tumekubaliana kwamba kumbe Simba wachezaji wao wana quality ya juu zaidi kuliko lile basi.
Na kama watakubali kufuata quality yao, hawezi kupanda ile basi chakavu.
Kuna mwana Simba atakuuliza basi ambalo mnalitumia nyinyi na aina ya basi na quality ya wachezaji wenu liko sawa?
Ya, kwa sababu basi tunatumia sisi sio basi jipya. Sisi basi lilikuja jipya, tumetumia mpaka linavyofikia sasa hivi. Si ushaelewa?
Gari gani ile?
Scania.
Scania, Marco Polo.
Ya. Ya.
Zamani sana Nassoro.
Lakini tumeanza kulitumia sisi na lilivyokuja sisi alijaja kama hili chakavu. Kila mtu alikuwa anasema msumari.
Jipya.
Jipya kabisa. Si ushaelewa? Limepelekwa kwa Azam pale kupigwa stika. Wewe ukikaa ile rangi ya basi unajiona kama kioo.
Nakumbuka mabasi yalikuwa mawili, hata Simba alikuwa nalo kama lile.
Hata Simba walileta jipya kuliko ile walioleta chakavu.
Lakini mlipofikia kwa quality ya wachezaji wenu, maana umezungumzia quality ya Simba na basi ambalo limeletwa na basi ambalo mko nalo sasa hivi na mna quality, muendelee kutumia basi lile lile.
Ninavyomjua GSM. Ninavyomjua GSM. Ninavyomjua Engineer Hersi.
Unatia mikwala sasa.
Sio mikwala. Ninavyomjua GSM. Ninavyomjua Engineer Hersi. Lile basi kaliona. Kuna mapigo atakuja kujibiwa.
Hawa.
Nakwambia Babu Ali, kuna mapigo atakuja kujibiwa. Watu wataomba ardhi ipasuke waingie.
Nassoro bwana. Nyewe kwenye basi lakini hamkuwepo kwenye ajenda hizo za basi wala hamkuwa kwenye mipango hiyo. Sasa kwa nini tena mnataka kushindana? Unaniambia kwamba unavyomjua engineer, unavyomjua GSM, kuna pigo linakuja.
Sisi kwenye mabasi tushatoka.
Sio mipango yenu.
Sio mipango yetu kwenye mabasi. Sisi huko kwenye mabasi tushatoka.
Sisi huko tunafikiria uwanja, tunafikiria usajili mkubwa. Sasa ukizungumza mabasi huko zamu ya Simba kwenda kuongelea mabasi. Sisi tunaongelea miundombinu mwakani tufanyeje kuchukua ubingwa wa klabu bingwa. Ule uwanja wa Yanga utajengwa, yani atolewa ni ukempu Hispania inanyanyuliwa inakuja kushushwa Jangwani.
Ambapo wanasimba ndio imekuwa ajenda yao kubwa baada ya nyinyi kusema wameletewa basi, wakasema bora sisi tumeletewa basi, mipango yetu, malengo yametimizwa. Sasa wao uwanja wao utabaki kuwa kwenye laptop na makaratasi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nasikitika msiba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu Ali, katika ahadi walioahidiwa mashabiki wa Simba, kama shabiki wa Simba akitoka akwambia ahadi zao wao zimetimia, huyo bogasi.
Kwa nini?
Jeruti alivyoingia alisema atajenga ofisi za Simba pale makao makuu. Zipo? Hakuna. Jeruti anapoingia aliwaambia atawajengea uwanja, uwanja kajenga. Tena wenzetu wameahidiwa viwanja viwili. Jeruti kasema atajenga uwanja na huku Kanjibai anataka kuweka 80% kwa 20, naye anataka uwanja.
Ahadi nyingine.
Ahadi waliambiwa tarehe 27 mwezi wa 3 watapata kadi za wanachama. Ziko wapi?
Sasa ndo zimeanza kutimia, umeona basi, umeona mimi nazungumzia ahadi za mzabuni, basi ndo kama hivyo mnavyodai nyie, lakini mimi sijathibitisha kama la Simba wala Simba hajatoa tamko. Anavyodai msemaji wenu ndio basi la Simba. Kama ni kweli ndio hiyo hapo, ameletwa Loemba, mchezaji ambao amemchagua yule pale.
Luemba ameletwa ila hachezi. Luemba ameletwa akaleta mzozo kwenye timu. Kanjibai hamtaki Luemba na usajili ukianza anakatwa.
Wewe umezisikia wapi hizo?
Hakuna habari ya Simba si tukose kuwa nayo. Ligi kisha tu. Luemba akienda Kongo arudi. Babu Ali. Pili, Babu Ali, Simba mimi nacholaumu sehemu moja. Simba sio kwenda kushangilia gari. Simba klabu ya wanachama. Klabu ya inabidi kuna wanachama wanakufa Babu Ali na wanachama wanazeeka. Kwa hiyo maana ukiongeza wanachama wapya unafidia pale walipokufa na kuzeeka. Simba uongozi tokea ameacha Mwina Kaduguda ndio mtu wa mwisho kutoa kadi za Simba. Mpaka leo Simba hawana kadi. Kwa hiyo maanake Simba hawafi na wala hawazeeki.
Hiyo ndio ajenda yenu ambayo nimeona wanayanga wengi mnaizungumza sasa hivi. Kwa nini mnaongelea mara nyingi kadi ikiwa wao wenyewe ndio mipango yao na nyie Yanga mna mipango yenu, inabidi muizungumzie. Wana Simba wanalalamika sana kwenye hilo.
Babu Ali, mimi ndo mkombozi wa Simba. Hata ili gari nilikuwa nalizungumzia mimi mpaka mzabuni kaamua aende kuwachukulia gari chakavu. Na leo mimi ninavyoongea hivi najua viongozi wa Simba wanaumia. Ila wanachama wa Simba hawapo. Ukienda kuwatafuta wanachama walioanza kuchukua kadi za wanasimba mpaka leo unaenda kupata 50%. 50 watakuwa washakufa au wamezeeka. Na kama hujaingiza wanachama wapya, basi klabu ya Ndondo Cup, hii klabu ya mashabiki bila wanachama, kama unafanya hivyo. Si ushaelewa? Lakini kama klabu ya wanachama inahitaji waingie wanachama wapya kila mwaka. Hilo kwa upande wa Simba wanaogopa kuingiza wanachama wapya kwa sababu wanajua wanachama wapya wakiingia, watu sasa hivi wanasoma na mpira wanajua, wataenda kuhoji maswali ambayo viongozi wa Simba watashindwa kujibu. Na ndio maana hawataki wanachama wapya.
Bwana, umemsikia Nasoro kile ambacho anakisema kwa upande wake, na amezungumza vitu vingi kadhaa wa kadhaa. Niachie maoni yako hapo chini Lakini usisahau kugusa neno subscribe, gusa neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, kupata exclusive zetu, burudani na michezo kutoka hapa J&R Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana interview hii tunapewa na KP Autocolor, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, ambapo pia mzigo ukituma, ukiagiza mzigo popote pale utakufikia kwa uaminifu mkubwa sana. KP Autocolor wanauza rangi bora, rangi original kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi mbalimbali kama aina ya 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Puti na mambo yote ambayo yanahusiana na rangi za magari. Nikutaarifu kama wewe ni mmiliki wa garage, wewe ni mpaka rangi magari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako aone kazi yako ni bora, kazi yako ni nzuri, basi leo hii wachague KP Autocolor. Kama wewe ni mmiliki wa gari na unahitaji rangi bora, rangi ambayo itadumu muda mrefu kwenye gari yako na kuona muonekano mzuri, rangi original, basi KP Autocolor wanakukaribisha sana pale ofisini kwao. Lakini pia kama kuna rangi pengine imekuwa ikikusumbua kuipata na sample unayo, fika nayo KP Autocolor, kwa sababu wanaskani sample za rangi kutumia kompyuta na wanachanganya rangi, basi inapatikana rangi halisi bila kukosea kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_cal_auto_color, yani @kp_auto_color. Hao ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa mjini.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Autocolor ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Autocolor tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Autocolor. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Autocolor, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.